Wakazi wa mji mkuu wa Port-au-Prince wanazidi kukabiliwa na hali mbaya maisha bila ya chakula, maji wala mahala pa kuishi, kulingana na vyombo vya habari vya kimataifa na vya ndani, kutokana na mapigano ya magengi yanayoendelea kwa zaidi ya wiki moja sasa kati ya magengi ya wahuni na polisi. Filien Setut ameliambia shirika la habari la AFP kwamba amefanya kazi kwa miaka 20 katika wizara ya huduma za jamii na kazi na kuweza kujengea nyumba yake, lakini hivi sasa hana tena mahala pa kuishi.
Hatujaweza kulala kwa siku mbili hivi sasa, tunakimbia. Mimi na vitu vyangu kichwani bila ya kujua ninakwenda wapi. Nilikuwa na nyumba yangu lakini sasa sina makazi tena.
Kilio hicho kinaelezwa na mamia wa Haiti waliokuwa wanakimbia jana, wakilaumu serikali kushindwa kufanya kazi zao.
De vie ou de mort, pas une question de privé, public.
Hapa ni suala la kufa na kupona. Hatuna la kufanya. Hakuna tofauti kati ya nyumba za watu binafsi na mali za umma. Hebu fikiria, tukiuliwa sote hapa Port-au-Prince, haya majengo yatakuwa na maana gani? Wahuni wametulazimisha kuondoka kutoka makazi yetu, tumepoteza kila kitu tulichokuwa nacho na tumepoteza familia zetu pia. Sasa tuko barabarani.
Mwishoni mwa wiki, shirika la uhamiaji la Umoja wa Mataifa limesema kwamba karibu Wahaiti 362,000 wamekoseshwa makazi tangu kuanza kwa ghasia hizi. Hapo jana Jumapili, jeshi la Marekani katika taarifa limesema limefanya operesheni ya kuwaondoa wafanyakazi wote wa ubalozi wa Marekani wasio na kazi muhimu na kwamba limeimarisha usalama kwenye ofisi za ubalozi huo. Raia wa Marekani nchini humo wameamrishwa tangu wiki iliyopita kuondoka, ikiwa ishara ya hali kuwa mbaya zaidi nchini humo ambako magenge ya uhalifu yanataka kuiangusha serikali inayoongozwa na Waziri Mkuu Ariel Henry. Henry yuko katika kisiwa cha Marekani cha Puerto Rico baada ya kushindwa kurudi Haiti kutoka Kenya ambako alitia saini mkataba wa kuruhusu kupelekwa kwa polisi wa Kenya kukiongoza kikosi cha usalama cha Umoja Mataifa. Haijafahamika bado ikiwa waziri mkuu huyo ataweza kurudi nyumbani karibuni, ingawa Marekani imemtaka achukue hatua za dharura za mageuzi ya kisiasa ili kuzuia hali kuzorota zaidi. Hapo jana Jumapili, Papa Francis pia ameongeza sauti yake kutokana na hali ya wasiwasi huko Haiti.
Ninafuatilia nikiwa na wasiwasi na uchungu kuhusu mzozo mbaya kabisa unaoathiri Haiti na kipindi cha ghasia mbaya zilizotokea siku za karibuni. Ninatoa wito wa kusitishwa ghasia na amani na utulivu kurudi haraka kwa wananchi wa Haiti wanaotaabika kwa miaka mingi sasa.
Jumuiya ya Mataifa ya Caribbean CARICOM imewaita mawaziri wa mambo ya nchi za nje wa Ufaransa, Marekani, Canada na ujumbe wa Umoja Mataifa kwa mkutano wa dharura na mawaziri wa jumuiya hiyo hii leo Jumatatu mjini Kingston, Jamaica, ili kuzungumzia ghasia zinazoendelea huko Haiti. Rais wa Guyana Irfaan Ali amesema mkutano utajadili masuala tete ya kurudisha utulivu na usalama pamoja na namna ya kuwasilisha kwa dharura msaada wa kibinadamu kwa wananchi wa Haiti. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika.